Nchi yetu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila siku anawaambia Watanzania tuna nchi moja tu, tuna nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna nchi nyingine. Manake lazima tuhakikishe amani na utulivu, tuhakikishe uzalendo wa nchi yetu, mipaka yetu endelee kuwa salama. Basi ile heshima yetu kuheshimu nchi yetu, kuheshimu vilivyopo, tuendelee kuheshimiana bila kujali tuna makabila mangapi, bila kujali tuna madhehebu mangapi. Sisi wote tuungane kuhakikisha nchi yetu ni moja. Sisi ni Watanzania, kuiweka mikono salama na kuiombea kwa Mwenyezi Mungu na kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, nchi iendelee kuwa na amani. Wafanyabiashara hawa walioko kwenye mipaka yetu waendelee kufanya biashara vizuri, biashara zao zikue. Wakati ambapo wanaona kuna changamoto kwenye kukuza mitaji, wako tayari kushirikiana. Mtendaji wa kata upo, kamati ya maendeleo ya kata ipo, ili tuwakwamue pale wanapoona kwamba wao kuna mahali fulani wanakwama, kama ambavyo umemsikia mama mmoja amezungumza hapa kwamba tunahitaji tuwe na soko. Je, maandalizi ya eneo kwa ajili ya kujenga soko liko tayari? Mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia hapa ni mji unaokuwa kwa kasi, tutafute eneo tuje tuanze kujenga. Na mimi sina shaka mnataka kujenga soko la aina gani. Rongai yuko hapa, lakini Kinapa wako hapa. Yaani sina shaka na mamlaka ya uhifadhi wa mlima wa Kilimanjaro, yaani Kilimanjaro hii National Park, kwamba mkawaomba, na huyu ndo anadili na jamii moja kwa moja kama alivyozungumza hapa dada Zawadi kwamba sisi tuna eneo letu, tunahitaji vibanda 200 kujenga, kina mama wakae hapa, na tunahitaji nini? Tunahitaji bati 500. Kwa Kinapa ni kitu gani? Lakini tunazungumza sana kwa maneno. Hebu tufanye analysis, tufanye tafiti, tuna wataalamu, eneo liko wapi, mmeliandaa kwa staili gani, tengenezeni kaandiko, alafu ombeni, tunaleta. Wako mainjinia wa halmashauri, tutawaleta hapa wafanye tathmini, ili hawa wamama hawa mitaji yao ikue, hawa vijana wanaopewa fedha mkopo 10% na sasa umeongezwa, basi tunakwenda kuboresha maeneo yao. Na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mazuri sana. Kuna fedha inaletwa kwa ajili ya kuboresha, kama ni soko linajengwa, nyewe mnajua waheshimiwa madiwani, ili tuende huko wanapopata mikopo ile, basi waende eneo wakute limeboreshwa, wafanye biashara zao vizuri. Kina mama 10% wanaopata na imeboreshwa zaidi sasa hivi, na wao wale walemavu kwa maana wenye mahitaji maalum, na wao wapate fursa. Soko ni kitu muhimu sana.